Youth employment hakuna. Kuna kazi, ni mijengo tu, tunashinda mijengo kila wakati. Hii maofisi wanaingiaga miaka 5, watu wanatusahau. Serious, mheshimiwa alitusahau. Tumesahaulika na wengi. Kwa hiyo tunapigia watu kura wenye wanakaa wanaenda ofisi kujisaidia peke yake.
Kuna hii shida iko hapa bondeni, as in kama vijana. Huyo kijana ana grow kama mamake alikuwa maybe anauza pombe, ana grow naye pia akiuza hiyo pombe. Kijana kama huyo anaweza saidiwa, yani atoke place kama hapo afike mahali kwingine.
Kuna nafasi za kazi ambazo member of county assembly huwa anapatiwa na ambazo tunajua hazipatiwi right people ambao wanastahili kupatiwa zile kazi, zinauziwa mabwenyenye, ambapo nikimake mwenye mkinichagua kama MCA wenyu, nitahakikisha zile nafasi za kazi zimepatiwa vijana wetu, na huyo kijana ambaye amezaliwa hapo kwa chang'aa akipata hiyo nafasi ataweza kujinasua na kunasua hata familia yake kutoka kwa hiyo kazi. Unajua, hauwezi ambia mtu toka mahali fulani kwenda mahali fulani, toka mahali fulani na hujamuonesha mahali pa kwenda. You must show that person where he has to go. Ukimwambia toka kwa pombe, unafaa pia umuoneshe na kuweka mahali fulani, wewe ujishikilie hapo. So nikimtoa pale kwa pombe, nimpatie nafasi ya kazi pale katika county assembly, ataweza kujinasua na kunasua familia yake.
Kama nyinyi vijana na wanawake ambao pengine tuko hapa, mnajiuliza ndio mimi niweze kufanya biashara nitafanyaje? Kuna wale ambao wenzetu pengine wanaenda China, wanaenda ng'ambo, wanalete vitu wanauza, lakini hawakuanzia hapo. Kuna pale walianza. Kwa hivyo ni vizuri kama kiongozi kutafuta a round table whereby wale wafanya biashara wanafanya ndogo ndogo na wale wanafanya kubwa kubwa wanakaa ili wanabadilishana mawazo, ili tukiendelea tunaendelea kwa pamoja. Mimi nasimama hapa bila kuogopa nikisema mimi nimelelewa na chang'aa, mimi nimeuza chang'aa, nimeuza chang'aa, na sisemi ya kwamba ati kuuza chang'aa ni mzuri sana, lakini circumstance ndio zilifanya tufanye ile biashara. Mimi nilizaliwa na wazazi ambao hawakupata fursa ya kukaa nami mpaka nikuwe mkubwa, waliniacha nikiwa mdogo, si ndio? Na ile biashara ambayo wazazi wangu walikuwa wanafanya ni ya kuuza nini? Kwa hivyo mimi nikiwa Menengai High School, nikiwa form 2, mzazi wangu alikufa nikiwa form 1, lakini nikiwa form 2 mimi nikaendelea kuuza nini? Na nikiuza chang'aa nalipa school fees. Lakini kuna jambo moja nilisema, wakati nilipata mke nikaoa, niliacha kuuza chang'aa na mtoto wangu, hakuna hata mtoto wangu mmoja nilimlea na chang'aa, kwa sababu kama vile mmesikia ni cycle. Si mimi nilipata kwa wazazi, lakini mimi nikasema Mungu anisaidie nijaribu kutafuta kazi nyingine ili ile cycle niivunje. Na ndio mliona nilitoka Kanyo nikaenda pale sokoni nikaanza kuuza magunia. Na katika kuuza magunia ile ilikuwa ni hustle. Zile pesa ambazo nilikuwa napata kwa magunia si zile nilikuwa napata kwa chang'aa, kwa sababu ukweli ni kwamba chang'aa iko na pesa nyingi sana. Lakini sikutaka hiyo cycle iingilie katika familia yangu, na nikaiacha, nikafanya ile kazi ambayo nilifanya, nimewambia ni ya magunia, na najivunia kwa sababu katika hiyo kazi nilipata ile nilipata, si ndio?